Kwanza kabisa, mtu yoyote mwenye akili timamu katika taifa hili atalaani kitendo cha jukwaa la jeshi kufanyika siasa ambazo zimefanyika leo. Tulikuwa na taarifa ya madiwani sio mmoja, wawili kutoka Arusha mjini kwamba wangeondoka leo, na taarifa hizo tumezipata nikiwa Nairobi mimi na Mheshimiwa Joshua Nassari, mbunge wa Arumeru Mashariki. Sio shida madiwani hata 10, 15 kuondoka, sio shida hata kidogo. Tatizo ambalo limeleta kiwengo kikubwa sana katika fikra za watu wote wenye akili timamu ni hafla ya kijeshi kubwa kama ile yenye viongozi wote wakuu wa ulinzi katika taifa hili inafanyika siasa. Ni dalili mbaya kwa taifa hili. Hata wanajeshi wenyewe na uhakika hawajafurahishwa na hicho kitendo. Maana yake ni kwamba taifa letu sasa linaelekea mahali pabaya sana. Lakini Mheshimiwa Nassari najua ataongea na vyombo vya habari kesho pamoja na mimi, na tayari ameshaongea dokezo kidogo tu. Mheshimiwa Rais ajue tu kwamba hakuna kitu kinaweza kikafanyika mkoa huu kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa ama DC ama mkurugenzi tusiwe nacho. Nassari amesema na anao ushahidi na tumeuona ushahidi, tunao ushahidi, na wala msifuate nyumbani, uko hewani. Mheshimiwa Rais, kama kweli wewe unapinga rushwa, kama kweli wewe unatetea utawala bora, mwite Nassari. Usiniite mimi, mimi najua mnipendi sana. Mwite Nassari, mwite mkurugenzi wa TAKUKURU, mwite IGP, mwite DCI, tukuwekee ushahidi mezani. Watu wako hakuna kitu wamefanya ambacho hatuna ushahidi imara, na tulikuwa tunasubiri tukio la leo. Mheshimiwa Rais, tunakuambia ukweli kabisa. Mwite Mheshimiwa Nassari, mimi siji, akuletea ushahidi mezani. Alafu wewe unasema wewe ni mcha Mungu na kila siku unaomba uombewe. Tukuwekee ushahidi mezani, tuone hao watu waliojiunga na chama chako kwamba wamekuunga wewe mkono ama waliunga rushwa mkono ama waliunga fedha mkono. Na ushahidi tulionao Mheshimiwa Rais sio wa kuyumba, na wala watu wasije kutukamata usiku kutupima mikojo wakafikiri huo ushahidi uko hewani, uko hewani, uko clouds huko. Mkituletea shida tu tunabonyeza button, tunaambia vijana achieni ushahidi. Sasa Mheshimiwa Rais, tunakuomba tu, kwa sababu tulikuwa tunasubiri tukio litokee na sisi ndio twende hewani, watu wako wote hawa ambao wamekuletea hii sherehe ya leo wamekuletea aibu kubwa sana, na siku zinazokuja tutaachia hewani, lakini sharti letu mwite Mheshimiwa Nassari akuonesha ushahidi, chukua hatua, na usipofanya hivyo tunaweka ushahidi hewani.